Alexander TV for professional update.
Ikiwezekana tutakuwa wote pamoja.
Ikiwezekana tutakuwepo.
Ndiyo.
Mama yetu anatuahidi ya kuwa ikiwezekana sisi wote tutakuwepo kwenye hiyo show ya tarehe 31 mwezi wa 12. Jamii itakuwa ni hatari sana. Siku hiyo tutakuwa na mama, ni hatari sana. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Hunywa Anita Mwaga Kisamvu Warundi wananiita Hora Sese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo tunakuja kupiga mastori na mama yetu hapa ambaye anakubalika hapa kwetu, anajulikana hapa kwetu, anaitwa Mama Seti. Ndio jina maarufu hiyo, na majina yake atataja mwenyewe. Ya, bila kusahau tarehe 31 itakuwa ni hatari sana, ni mwezi wa 12, itakuwa ni hatari sana. Kuna show kali. Hey, sijui niseme nini kwa ajili ya hiyo show. Alexander TV imeleta kitu kikali ambacho hakijawahi kuwa hapa kwetu. Kaa chonjo uweze kupata vitu vikali kutoka Alexander TV. Habari ya asubuhi mama.
Salama.
Na mnaendeleaje hapa?
Sasa tuko salama.
Siku nyingi sana haujaonekana kwenye screen ya Alexander TV.
Asante sana.
Yeah. Na kuna siku ambayo tulikuja hapa nyumbani kuja kukuangalia tukujulia hali, lakini bahati mbaya tulikuta umetoka, yani umesafiri. Sijui ulikuwa unaelekea wapi, au kulikuwa issue gani mama?
Nilikuwa Kigoma kwenye shughuli ya wateja. Ndiyo.
Kwenye magonjwa nini?
Kulikuwa wagonjwa.
Ndio.
Ndio nilikuwa naenda kuwatibu. Walikuja kunichukua na mimi nikaenda kuwafanyia kazi.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Mama, watu wengi wanasemaga watu wengi wanasema Mama Seti, Mama Seti, Mama Seti, Mama Seti. Labda siku moja mashabiki wa Alexander TV watatamani wamuone mtoto wako Seti. Ni siku gani tutamuona Seti?
Tukipanga tu mnaweza mkampata na mkamuona.
Ndio.
Ni swala la kupanga na mimi nikikutaniwa namwambia haina tatizo.
Ndio, ndio. Yeah. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Leo ni full story na mama yetu hapa, na wahidi ya kuwa suni mtamuona Seti, suni mtamuona Seti. Mnasikia sikia Mama Seti, Mama Seti, lakini ipo siku mtamuona Seti. Ya sawa mama, na tulipenda tulee kitu kimoja kisha baba kutuacha hapa. Ni majukumu mengi sana ambayo umebaki nayo hapa, na labda ni changamoto zipi ambazo umezipata kisha baba yetu kuondoka?
Changamoto nimeipata tu ni ukame wa maisha tu. Ukame wa maisha ni mgumu sana.
Ndio.
Yani toka baba yetu kutuacha, vitu vyangu vingi naona kama nimeharibikiwa.
Ndio.
Hata nguvu ile ya kusema naweza nikajiwezesha nifikie pale nilikuwa naye ni vigumu sana.
Ndio, ndio.
Ndo bado changamoto ikingali. Ndio.
Kwa maana watoto ni wengi sana.
Watoto ni wengi, changamoto ni kubwa.
Ndio, ndio.
Changamoto ni kubwa sana ya maisha, iko kubwa sana kwa sababu nimebaki mkono ni wa mtu mmoja.
Ndio.
Changamoto iko kubwa sana ya maisha.
Okay.
Ndio.
Sawa, sisi kama Alexander TV wanakuambiaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Kuna kidogo tu ambacho tumeleta kwa ajili hata upate ile akabuchunguzi. Unajua mambo ni magumu siku hizi, labda upokee na mkono mmoja tu. Ni kidogo yetu ambayo tumeona tukuletee. Kutoa ni moyo na sio utajiri.
Asante sana, ninashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana. Anayekupa kidogo hata siku nyingine atakupa kingi.
Ndio.
Nashukuru sana na mbarikiwe. Paliotoka hiki paongezeke kingine. Na karibu tena.
Asante sana.
Ndio.
Yeah. Sawa mama, sisi kama Alexander TV kuna show kali ambayo tumeiandaa ambayo itakuwa ni ya wasanii wote, na wewe kama Mama Seti au kama mama yetu, nafikiri kwa vijana unagaa ushirikiano sana na vijana wa hapa kwetu, wanakuja kufanyia malocation hapa nini vitu kama hivyo. Kwa show kama na hiyo wewe unaweza kuzungumziaje? Kwa maana itakuwa mwezi wa 12 tarehe 31.
Ndio.
Labda una chochote cha kuzungumza kwa sababu hiyo show ya vijana watakuwa ni wasanii wote.
Na watachezea wapi?
Nafikiri itakuwa uwanjani hapo CD Ashe, lakini bado hatujapangilia vizuri.
Ndio, ndio. Ikiwezekana tutakuwa wote pamoja.
Ikiwezekana tutakuwepo.
Ndio.
Mama yetu anatuahidi ya kuwa ikiwezekana sisi wote tutakuwepo kwa hiyo show ya tarehe 31 mwezi wa 12. Jamii itakuwa ni hatari sana. Siku hiyo tutakuwa na mama.
Ni hatari sana. Sawa mama, kuna msemo ambao wanasemaga kazi na dawa. Msemo kana huo unaguna uelewa?
Kazi na dawa.
Kazi na dawa.
Kazi bila dawa haiendi.
Haiendi.
Kazi na dawa. Na kazi na dawa, bila dawa kazi haiendi.
Ndio.
Katika mzunguko wote wa mfumo wa mambo fulani inayofanyika katika ulimwengu, bila dawa kazi haiendi.
Ndio, ndio.
Ndo maana yake.
Labda unajua wanasemaga wambea mitaani, labda Mungu atawalahani na tayari sisi tushalahaniwa kwa umbea wetu. Labda kuna wasanii tayari washafika hapa kwa kutafuta kitu fulani, unajua siku hii itakuwa ni hatari sana. Labda kuna chochote, unajua wewe ni mama yetu ambaye unatusaidia mambo mengi sana.
Ndio.
Labda kuna wasanii ambao wanafika hapa, mama tusaidie, mama tusaidie. Labda kuna wasanii washai kufika hapa.
Bado.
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 Unawaficha mama.
Bado sijawaona.
Unajua unaguna wasaidia, lakini ile sasa kusema eti ni fulani ndio ngumu, lakini hatujitaji kujua hata jina, lakini kusikia tu labda kuna wasanii washafika hapa na ukawasaidia moja mbili tatu kwa kuweza kutimiza huo msemo wa kazi na dawa.
Hapana, siwezi nikadanganya. Sijaona mtu.
Kweli kweli.
Sijaona mtu. Hawajafika.
Asante. Na hito MS Mwaga Sombe wa huni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni wananiita Maria Sombe. Ukipenda kupata vitu vikali, zungukia maeneo ya Alexander TV na ufanye kama una subscribe, kulike na kucomment. Ya sawa mama, tulipata ile kitu kimoja kuwa mila na desturi hapa kwetu tayari ishaanza yumba. Na wewe kama wewe unahisi tatizo ni nini mpaka mila na desturi kuyumba?
Mila na desturi kuyumba, utaratibu unakuwepo. Kama hivi mila na desturi inayumba, inatakiwa pawe changamoto ya vitu fulani vya asili vipatikane, kama vile mapombe ya asili, pawepo chakula, yani tuseme kifupi chakula mbalimbali kiwepo, ili tukumbuke mila na desturi ya asili, ili kwa kuamsha tena ile asili irudi kama gisi ilivyokuwa zamani.
Ndio. Ndio.
Sasa vile vitu ndo havijapatikana kwa kutaka kuamsha asili. Yaani ukitaka kuamsha asili, una uhakika wa kununua vitu vya asili na kualika watu na wamalaika unawaita, unawapigia mchele, unawapa zawadi, na mnachinja ya makuku, wengine wanachinja hata kondoo. Mbo simba kuzidiwa alikula majani, unaweza kachukua mbuzi, lakini mila na desturi ya asili inatakiwa ni kondoo. Mnanunua kisha mnafanya tena asili upya ili kwa kuweza kuamsha asili iamke. Ndio.
Asante sana. Yaani tukipenda kujua mengi zaidi natakiwa kununua vitu kama hivyo, kama inaweza kuwa ni kondoo, tunanunua sijui mapombe yale, ili kuweza kuzungumzia masuala ya mila na desturi, kisa ni nini au tatizo ni nini mpaka mila na desturi kuwa kama imepotea.
Ndio. Ndio, ndio. Ukinunua vile vitu utajua zaidi sana kiundani. Yani ikiwa hivi mila na desturi huwa inakimbia. Sasa inatakiwa kuamsha kupitia vitu vya asili na kuita wale wazee wanayejua kusema mambo ya asili.
Ndio.
Asante.
Yeah. Watazamaji wa Alexander TV, nipenda kuwajuza kuwa sisi hatundagi na mambo tofauti, ila tu shortcut ni kusema kuwa tutajiandaa sisi kama Alexander TV na kutakuwa siku ambayo tutanunua vitu kama na hivyo ili tuweze kufanya seremoni fulani ya kuweza kujua mila na desturi imepotea, kisa ni nini, labda tunaweza tukarudisha mila ya hapa kwetu. Ya sawa mama, sisi tumeshukuru sana kwa hayo machache ambayo umetuambia na tutazidi kupiga na wewe mastori. Kwa kitu
Kuna kitu nimekumbuka.
ndio.
Na lengine, kama vile mi mama yenu ninayo masikitiko makubwa sana.
Ndio.
Ninayo masikitiko makubwa sana na nazidi kumipendelea muendelee kwenye huyu mfumo wa hii kazi kufatana na nini? Mila na desturi inakuja tena kupotea kufatana na nini? Na makanisa. Makanisa inaharibu kila kitu.
Ndio.
Na ni mzungu amekuja akaleta Biblia. Alivyoleta Biblia, mzungu akaja kudanganya watu wa Afrika. Nguvu za Afrika, asili za Afrika akachukua akapeleka kwao.
Wow.
Alivyopeleka kwao Afrika akawaletea Biblia. Lakini mzungu hasauliki mila na desturi ya asili hata siku moja.
Ndio.
Mzungu akifikia kipindi cha kufanya asili, hata huko Marekani sehemu zote ambapo mzungu alipo, hawafanyi kazi, hawaendi sehemu zozote, soko linafungwa, makazi inafungwa. Hiyo siku mzungu yuko kwenye sherehe ya asili.
Ya si.
Na wakiwa kwenye sherehe zao za asili, mzungu haendi kazini, Hafanyi kazi ya aina yoyote.
Ndio.
Lakini Waafrika wakaja kudanganywa, wakapewa Biblia na wakamsahau nani? Mungu kupitia asili zetu za mababu zetu. Na ndio maana miaka ya leo watu wa vijana, wakina mama, familia inakufa wengi. Wanajua tu ni uchawi, huyu anarogwa. Asili ndo uchawi wa kwanza ulimwengu mzima.
Ndio.
Mila na desturi ya asili ndo uchawi wa kwanza ulimwengu mzima. Asili inaua, lakini watu hawajui, wanakimbilia wote kuma kanisa. Nilipendelea watu warudishe asili, mila na desturi ya kwao wairudishe, wakumbuke asili wameiacha wapi. Kwa nini mzungu alileta Biblia yeye akutupa asili? Ndo nilitaka huyu mfumo watu waelimike, warudi nyuma wakumbuke asili za kwao.
Ndio.
Asante.
Asante sana mama. Watazamaji wa Alexander TV, kama gisi mama alivyosema, tunabidi turudishe asili yetu. Tunajidanganya sana mambo mengi sana, sijui Biblia vile na kadhalika. Wazungu wana ujanja sana. Tuwe na akili. Tuwe na akili kabisa. Nakumbuka kuna mama mmoja ambaye anasemaga mtoala akili ya kama kawaida. Na pa kuwajuza kuwa tu tarehe 31 mwezi wa 12 tutakuwepo na mama pale kwenye show yetu. Itakuwa ni unyama sana. Siku hiyo ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari kabisa. Ya, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment uweze kupata vitu vitamu kutoka Alexander TV. Umefilia wapi? Ya, sawa mama, tumeshukuru sana kwa majibu yako, tumeshukuru sana zaidi ya sana. Na labda una chochote cha kuweza kushauria watu kutokana na mambo mbalimbali tofauti hata na mambo ya asili, lakini kutokana na mambo ya asili tumeshukuru sana kwa maana umeweza kuongea pointi kubwa sana.
Ndiyo, asante. Sina la ziada la kuzungumza, tofauti tu ni kukazia kusema kwamba Biblia ikatazwi, ila watu wakumbuke asili, warudi kwenye asili. Hata wakiwa na mabibilia warudi kwenye asili. Ndiyo.
Ya, sawa, nilifanikiwa kupiga mastori na Baba Juma, ana hii kazi ya uombaji, anaombea watu maombi tuseme.
Ndiyo.
Na aliweza kusema kwa upande wake yeye ako popote ya anafanya hiyo kazi ya huduma, lakini pia kwa njia kama vile ya hii sijui ndo ufumu nini kote hapo tukienda kiuhalali zaidi, yani yako sahihi Baba Juma.
Eko sahihi. Yaani Baba Juma eko sahihi. Kwenye ufumu yupo, kwenye maombi yupo, yule eko sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yupo.
Yuko vizuri sana na Mungu atambariki kwa kazi anayoifanya. Asante.
Ya, pongezi sana kwa baba yetu Baba Juma, hata mama pia amekupongeza hapa kuwa hey, ukiwa uko upande ni vizuri zaidi sana kwa sababu ni vile haujakimbia asili yetu ile kama kawaida. Ya saa mama, labda unaweza kuwaambia mashabiki neno la mwisho kutokana na mwezi wa 12 tarehe 31, kutakuwa kitu kikali sana, kutakuwa kuna show kali sana na wewe ulisema utakuwepo. Labda unaweza kuachana waambia neno la mwisho.
Neno langu la mwisho la kuweza
Kwa hiyo show yetu hiyo ambayo tumeiandaa.
kwa ile show ambayo mnaandaa, hiyo show mmeandaa na miombea Mungu, Mungu amibariki, amipe nguvu, amiwezeshe, na ile show itakayopitika ipitike kwa uwezo wake na mamlaka yake pamoja na wazee wetu.
Ndio.
Nguvu iwe na nyie pamoja.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Murara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo tulipiga mwingi na mama yetu hapa. Bila kusahau tarehe 31, tarehe 31 kwa sisi ambao tunazoea kidogo Francais tunaita le 31, kutakuwa kitu kikali sana. Unafilia wapi wewe? Andaa tu pesa zako, maokoto, ili uweze kuona wasanii watakuwa ni wengi sana. Kila aina ya wasanii watakuwepo pale. Lakini pia bila kumsahau mama, tutakuwepo naye pale kwenye sherehe yetu ya tarehe 31 mwezi wa 12. Nyuma kamera niko na mwanangu Piche na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.